Asante kwa pendo lako, asante kwa ajili ya baba yangu mtu wa Mungu kunipa kibali kusimama mbele za watoto wake. Hakika Mungu ninakuinua na kukutukuza. Ninaomba Baba usimame nami, unitumie upendavyo na utakavyo kupitia jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni watu wa Mungu, tukajifunze neno la Mungu. Tuna nguvu ya matarajio mwezi huu, tunatamani kupokea, tunatamani kupata kila kitu ambacho tumekipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapateje sasa au tunapokeaje? Nina neno la leo linasema jinsi ya kutambua sauti ya Mungu na kuifuata. Unavyotaka kupata kupokea nguvu yako ya matarajio upokee, maana yake lazima mpaka usikie, uwe na sauti ya Mungu ya kumsikia anasema nini na wewe, anakuelekeza nini njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna somo linasema jinsi ya kutambua sauti ya Mungu na kuifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikiaje sauti ya Mungu? Kumsikia Mungu ni maamuzi ya mtu. Mungu anaweza akasema na mtu lakini asimsikie na asielewe kwamba amesemaje, anataka hapa nifanye nini, anataka hiki nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasikia sauti, lakini ni maamuzi yako sasa kwamba hiyo sauti umeisikia ya Mungu utaifanyia kazi, utaitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tumeambiwa tutambue sauti ya Mungu na kuifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukasome kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna mmoja isiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kuna sauti nyingi duniani na zote hizo sauti zina maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasikia sauti za mizimu na ukazitekeleza na kuzifuata, unasema nimeelekezwa, kumbe wewe hakutaka usikie sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe tumeona kwamba kuna sauti, huyu Paulo alisema kuna sauti nyingi duniani, unaweza ukasikia ikaanza kukuongoza na ukatenda jinsi ninavyokuambia. Kumbe si sauti ya Mungu, ni sauti ya mapepo, ni sauti ya shetani, ni sauti za mizimu, sauti za wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaka tusikie sauti ya Mungu. Mungu anasema nini na wewe kwa ajili ya mwezi huu wa nguvu ya matarajio? Unatarajia kupokea nini? Unatarajia kupokea? Manake unaona nini cha kukipokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sauti 8 nitazisoma ambazo nilizozielewa mimi zipo duniani ambazo zinatusumbua sisi watu. Unaweza ukasikia ukasema ni Mungu amesema, Mungu amesema, nikasikia sauti inaniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe sio sauti ya Mungu, ni sauti ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna sauti 8 ambazo unatakiwa uzichambue kama we mwana wa Mungu, kwamba hizi sauti zingine si za kawaida. Anaweza akasema na wewe hata mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya kwanza inasema kuna sauti ya Mungu aliye hai. Mungu anasema na mtu, anaweza kukwambia jambo unatakiwa ulifanye na usikie kwamba huyu ni Mungu kasema na mimi nikifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya pili ni sauti ya shetani. Shetani naye ana sauti yake, anaweza akakwambia fanya hivi, fanya hivi, na wewe ukasikiliza na ukasema nimesikia sauti, ninaambiwa. Kumbe ni shetani kakusemesha, sio Mungu. Mungu akishasema na wewe huja na neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu akisema na wewe kwa shida yoyote anayotaka kukufanyia ama anataka umtumikie, huja na neno lake. Hasemi tu kama sauti, lazima liambatane na neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio sauti ya Mungu, utasikia kabisa sauti, na unaweza ukaonyeshwa hata mstari wa neno la Mungu, na ukiamka ukasoma unakutana na huo mstari unaosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio sauti ya nani? Ya Mungu. Sauti ya shetani ina makelele mingi, inakwambia fanya hivi, tena inakukurupusha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa inapiga kelele sana. Mungu haongei kwa kelele. Mungu anaongea kwa upole. Mungu anasema na mtu kwa upole, si kwa kelele. Kupiga kelele anakwambia fanya hivi, fanya hivi, hapana. Mungu wetu ni mstaarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukisikia sauti za kelele zinakushuhudisha fanya hivi, ujue huyo ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya tatu ni sauti za watu. Kuna sauti za watu ambazo zinaweza zikasema na wewe na ukasikia kabisa, ukasema nasikia nifanye hivi, kumbe ni sauti za watu, hata mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende tukaangalia kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 15:24. Tuone sauti za watu. Samueli wa kwanza sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24. Tusikie. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikiwatii sauti yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema Sauli kwamba alifanya jambo kwa sababu ya kuogopa sauti za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akazitii zile sauti. Manake tayari alianza kuongozwa na zile sauti za watu, zinasema hivi, zinasema hivi, akasikia, akashindwa kufanya ile amri ya Mungu aliyoambiwa, akasikia sauti ya watu na akaitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo watu wengi, unaweza ukasikia maneno yanasemwa juu ya maisha yako, kajikatia tamaa na ukatii, ukasema hakika haya kweli nishawahi kuyafanya, wamejuaje? Ukavunjika moyo, ukasikia ile sauti wanaokuzomea watu. Saa zingine ukiona huduma ukasikia kelele nyingi zinasemwa, ukaamua kushuka chini kukaa, uache huduma kwa sababu ya sauti za watu. Maana yake umesikia sauti za watu, sio sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia sauti ya nani?
Inakwambia twende ibadani? Sauti ya Mungu, sauti ya shetani, au ni watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukakaa chini ukatulia, ukasema mimi kuanzia leo situmiki tena, kuanzia leo siendi ibadani. Kisa watu wanakusema huko, huyu anapoteza muda, anaenda kusali nini sasa? Hamna anachosali. Tayari unapoyasikia yale maneno unavunjika moyo, unarudi nyuma, unakata tamaa, unasema siwezi tena kuendelea mbele. Sasa unasikia nini, mtu wa Mungu? Kongamano hapa tumehubiriwa na wachungaji wa kila aina, wamesema na sisi. Je, unasikia sauti gani au unaona nini juu ya nguvu ya matarajio? Unaona kupokea au unaona kuferi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na masikio yako ulielewa nini juu ya kongamano? Au ulisikia nini juu ya kongamano? Kwamba mimi natakiwa nifanye nini? Natakiwa nifanye kitu gani? Natakiwa nifanyeje kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kila mmoja, kama kulikuwa kuna masikio unasikia, masikio ya rohoni kusikia kabisa sauti ya Mungu, watu wa Mungu waliokuwa wakisimama mahali hapa, ninaamini kuna kitu kila mmoja aliokota cha kwake. Maana huwezi kuchukua yote, wahubiri waliohubiri wote huwezi kuyabeba. Kuna kitu kimoja tu cha kwako, kongamano zima unabeba kwamba hiki ni cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana tunaona hapa Sauli alisikia sauti za watu na akaogopa, akarudi nyuma na akazitii zile sauti. Tayari zikaanza kumuongoza. Baada ya kuongozwa na Mungu, akaanza kuongozwa na zile sauti za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo natamani mwana wa Mungu, omba kusikia sauti ya Mungu ili akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba kusikia sauti ya Mungu. Mungu atakachokwambia, atakachokueleza, kifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, usirudi nyuma. Ukiogopa manake kuna sauti za adui ulizozisikia ambazo zinakurudisha nyuma. Na kutambua kabisa kwamba mimi nilikuja hapa kuokoka, nilikuwa peke yangu, nilihubiriwa na mtu? Hapana. Nilisikia redio nikaja, nilikuwa na magonjwa ya kila aina nikaponywa, mpaka niko vizuri. Lakini unakuja kukatishwa tamaa tu juu kwa juu, unakata tamaa, unakaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nimechoka maneno ya watu mengi mno, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, mimi yatosha, kuanzia leo sitatumika tena, kuanzia leo sitaenda ibadani, kwanza nikienda hata simuoni Mungu. Maneno maneno tu. Hujaja hapa kusikia maneno, njoo usikilize neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo usikilize neno la Mungu, sio maneno ya watu. Njoo msikilize mtumwa wake anasema nini jioni ya leo kuhusu wewe, sio maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna sauti nyingi tunazisikia watu wa Mungu, tunarudi nyuma, tunakata tamaa. Sauti ya nne inasema sauti ya akili zako. Yaani akili zako zinaweza zikakuongoza. Sauti ya akili, akili za mtu. Baada ya kuongozwa na akili za Mungu, ukajiongoza mwenyewe kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili. Twende tukaangalie Mithali. Kitabu cha Mithali mwenyewe. Mungu anataka kuongoza, lakini wewe unaweza ukajiongoza kupitia akili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sauti ya nne, akili zako. Mithali 3, twende tukasome kitabu cha Mithali sura ya 3.
Ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba tumtumainie nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitegemee akili zetu, tusikilize sana tunavyoongozwa na Mungu kupitia akili zake. Kwa hiyo kumbe inawezekana kila jambo unalolifanya usilifanye kwa akili zako, mshirikishe nani? Mungu. Unaweza ukafanya maamuzi mabaya ukaharibu, Mungu hajataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe kila jambo unaolitamani kulifanya au unaotaka kulifanyia maamuzi, hebu mshirikishe Mungu. Usitegemee akili zake Mungu. Umwambie Mungu, natamani kufanya hivi, natamani nifanye hivi, ninaomba ukaseme nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema tu kwamba inawezekana naweza kufanya hivi, unafanya kwa akili zako, ndipo ndio maana watu wengi tunaangamia, kwa sababu tunatumia akili zetu sana za vichwani ambazo hatumshirikishi Mungu. Na hapa anatuambia tumtumainie yeye, tumtegemee yeye. Manake kwa kila jambo unaotamani kulifanya, msikilize Mungu sauti yake. Anasemaje? Anataka ufanye hicho unachokiamua, kwamba nataka kuacha kazi. Amesema Mungu uache kazi. Ndoa hii imenichosha, nataka kuondoka. Amesema Mungu mwachike. Amekwambia sasa mwanangu, yatosha, toka kwenye hii ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara hiyo unayoifanya ni Mungu alisema na wewe juu ya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafanya biashara, kumbe wewe sio mfanya biashara, kitu chako ni kingine kabisa. Ukajikuta mtaji wako kila unapoupanda unaisha, kila unapopanda mtaji unaisha, kwa sababu kumbe sio huko, hujaambiwa kufanya hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe inatutaka tumtegemee Mungu, tumshirikishe kwa kila jambo. Mahali popote unapoenda mshirikishe, hata kama umeajiriwa. Unapofika mahali kwamba umetafutwa ama umeenda kutafuta mwenyewe akakukubali, mshirikishe kwanza Mungu, hapa uliponileta ni mahali sahihi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo uliponileta ni mahali sahihi nifanye kazi? Unaweza ukaingia kwenye ofisi kufanya kazi, si kumbe sio mahali sahihi pa kwenda kufanya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kitu kina utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tusitegemee akili zetu, tutegemee akili za nani? Za Mungu. Maana yake tumshirikishe kwa kila jambo Mungu analotaka kusema na sisi, tumwambie kila kitu ambacho unachokitamani kwenye maisha yako. Hebu mwambie Mungu, unavyosikia sauti yake anakusemesha, mruhusu na Roho Mtakatifu sasa aseme kwamba hiki kiko sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaenda kimkumbo kwamba fulani anafanya hii biashara na mimi naweza kufanya, ukatupa mtaji wako alafu ukapotea, ukaanza kumsema na shetani. Yaani shetani ameniharibia kabisa. Sio shetani. Tusimuinue shetani kila wakati, tusimpe utukufu shetani. Shetani hana mamlaka. Kila kitu kinachoharibika shetani, hapana. Saa zingine ni akili zako unatumia, lakini una shetani. Manake kama unaliinua, kama vile unalitukuza, linavyosikia na lenyewe linasema hapo hapo, kazia hapo hapo. Kumbe saa zingine ni akili zako tu zinakuongoza, fanya hivi, hujamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunatakiwa tumshirikishe nani? Mungu, tumtegemee Mungu.
Kila kitu unachokifanya mtegemee Mungu, mwambie Baba, natamani usema na mimi kupitia hiki kitu ninachokifanya. Haya au haya maamuzi ninayotaka kuyafanya ni maamuzi sahihi. Mwingine unaweza ukapitia kwenye ndoa changamoto kubwa, ukawa unalia usiku na mchana, ukaamua tu sasa hivi, sasa naamua kuvunja hii ndoa, imenichosha. Kumbe umetumia akili zako, sio Mungu. Mungu hajakwambia uvunje hii ndoa. Mungu hajakwambia uvunje hiyo ndoa. Wewe umetumia akili zako kutoka kwenye hiyo ndoa. Matokeo yako unakoenda unajidanganya, sasa nikaolewe tena. Mwanaume atakaenda mara mbili zaidi ya mapambano uliyokuwa nayo kule mwanzo. Sasa hapo ndo unabaki kujiuliza, hivi nimefanya kitu gani? Unaanza na kumkumbuka na yule wa kwanza, kumbe bora ningekaa kule. Yeye alikuwa ananinunulia nguo, alikuwa ananihemelea chakula na kula, lakini tu alikuwa ananipiga tu. Sasa hapa ujitafutie wewe mwenyewe chakula, ujivarishe, na akirudi anakuita mbwa. Sasa yanakuwa ni mara mbili zaidi. Kwa kumbe tusifanye kitu kwa kufosi kwa akili zetu. Tumtegemee nani? Mungu. Unapopitia kwenye mambo mengi, usijiamlie kwa akili zako, mshirikishe Mungu. Kila jambo unalolipitia Mungu analifahamu. Au kila jaribu unalolipitia Mungu analijua. Hakuna jaribu Mungu ambayo asiyolijua unaolipitia. Na kila changamoto unayoipitia Mungu anaifahamu, na changamoto yoyote ile ina mlango tu wa kutoka, hata kama iwe changamoto ya aina gani, lazima iwe na mlango wa kutoka. Haipo changamoto ya kukung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba kila kitu kina mlango wa kutoka. Unaweza ukaliona linakusumbua muda mrefu, kumbe kuna kitu saa zingine Mungu mwenyewe anataka kuja kurudishiwa utukufu juu ya kile kitu unachokipata, ili umwambie asante Baba kwa ajili ya hiki nimekipitia muda mrefu, miaka mingi, lakini kumbe kilikuwa kinataka utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupende sana kujifunza maandiko matakatifu au neno takatifu, tujifunze sana. Tunaona watu wa Mungu wengi waliotabika sana katika neno la Mungu au katika Biblia, lakini hawakushinda, walishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Lililo na mwanzo lazima lina mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusitegemee akili zetu kwamba mimi nimetosha, mimi inabidi hapa nitoke, hii huduma sasa imenishinda, wananisema kila nikipita hivi naongelewa mimi, nikipita hivi nasemwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaamua kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, kumbe tayari unajiharibia. Saa zingine kulikuwa kuna muujiza wako, kulikuwa kuna mlango wako naenda kufunguliwa, ukajikuta tayari umeshajiharibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio kuna sauti ya akili ya mtu. Tuna sauti ya tano inasema sauti ya matukio. Sauti ya nini? Ya matukio. Kuna watu tunaongozwa na matukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongozwa na nini? Matukio. Unapoona tukio hili ndio unalisimamia sasa. Usiongozwe na matukio. Ongozwa na Mungu kupitia sauti yake, uisikie. Anasema nini? Anakwambia nini? Ulalapo, uamkapo, anakwambia uelekee wapi, uanzie wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usiongozwe na matukio. Wengine tunaongozwa na matukio, tena unakuwa na muhemko kwa ajili ya tukio. Kwa nini uongozwe na tukio? Simama sehemu moja, kama ni kusikia sauti ya Mungu, sio mpaka matukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sauti za mwili, sauti za mwili wako. Kuna watu hapa wapo wanasemaga, nimesikia Mungu ananiambia hivi. Yaani nimesikia kabisa, nilikuwa nimekaa hapa nikasikia, nikasikia, nikasikia. Kumbe saa zingine ni roho za mzimu zinakusemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya mwili, yani matukio, matukio tu, unakuwa unaona matukio juu ya mwili, kwamba nikiona hivi kwenye mwili wangu tayari kabisa kuna kitu kinaenda kutokea. Usiongozwe na matukio. Sikia sauti ya Mungu. Nimesema sauti ya Mungu inapokuja anataka kusema na wewe. Huja na neno ili kudhibitisha kwamba amesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usiongozwe na sauti za mwili. Mwili wako unakuongoza, unakupelekesha. Unataka ufanye hivi, unataka uende hivi, mwili na unaufuata. Kataa kuongozwa na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa kuongozwa na nini? Na mwili. Sauti ya saba inasema sauti ya watu waliokuzingira. Wanakusemaje? Wanaongeaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliokuzingira wanasemaje? Wanakuongeaje? Hebu tukaangalie Yeremia 35. Yeremia 35 mstari wa 6 na wa 7. Yeremia 35 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: lakini wakasema hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watoto walikatazwa na baba yao kwamba hapa msitoke, na wao wakasikiliza kwamba wasijenge nyumba, wasipande, wasilime, na wao wakasikia hiyo sauti ya baba yao. Kumbe saa zingine ni sauti ilikuwa mtaishi kukaa, mtaishi miaka yote bila kulima, mtaishi miaka yote bila kujenga nyumba. Hawa ni watoto walisikia sauti ya baba yao ilivyokuwa inawaambia baba yao wasilime. Sasa unaweza ukaishi kweli mtu bila kulima, na neno la Mungu linatuambia asiyefanya kazi na asile. Bwana Yesu asifiwe sana. Halimi, hawajengi nyumba, wanang'ang'ana kukaa hemani mwa Bwana. Tukae hapa hapa hemani mwa Bwana, na sadaka tunazitoa wapi? Na nyumba tutamjengeaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukawa unasikia sauti nyingi zinakudanganya. Na ndio maana unakuta kuna watu unakuta wanasema tuna maombi, kufunga na kuomba siku 7. Yaani yuko kanisani anafunga na kuomba siku zote. Sasa hizo siku zote unafunga na kuomba, unatoka hapo unaenda kula nini? Unaenda kunywa nini? Na hata huyo Mungu naye muomba hauna hata cha kumtolea. Sasa kwa siku zote hizo 7 utamtolea nini kama hufanyi kazi? Na yeye mwenyewe amesema mtu asiyefanya kazi na asile.
Lakini waliambiwa kwamba mkae hapa hapa msiondoke. Mwana wa Mungu, kuna sauti nyingi duniani zinaweza zikakudanganya, zikakwambia funga siku fulani Mungu atakuonekania, ukafunga hizo siku na ukafa. Hapo sasa ilikuwa ni sauti ya Mungu, ni ya shetani? Kama ni Mungu kabisa, unafunga kwa ajili ya Mungu ili akupe majibu yako, na ukafa, hajakujibu yale maombi, maana yake hakuwa ni Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hakuwa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine tunapelekwa tu mkumbo, unaambiwa kufunga, hata Roho wa Mungu hajakwambia funga, hajakusemesha kwamba hiki unachokipitia naomba ufunge, hajakwambia Roho wa Mungu, lakini unashirikishwa tu na wewe tayari unabebwa na mkumbo, unafunga, unamaliza mfungo, hata majibu hamna. Na matokeo yake wengi watu tunakimbia makanisani, tunahama makanisani, tunasema inawezekana hapa nguvu ya Mungu imepungua, niende kanisa lingine. Unaenda tena madhabahu nyingine, unakuwa mtu wa kutangatanga, mwisho wake unaishia kwenye mafuta na maji, majibu huoni, kwa sababu unatangatanga tu, unapeperushwa na upepo, usikia sauti ya Mungu ya watu tu ambao wanakudanganya. Yaani sisi huko Mungu yupo, hapa hayupo. Mungu anafanya. Nyi hapa Mungu hayupo, twende. Unabebwa kama upepo, unapeperushwa tu, unapelekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamani kusikia sauti ya Mungu. Kama Mungu amesema kwamba wewe yatosha sasa kukaa hapa, yeye mwenyewe atakwambia, sio kupelekwa na watu. Unabebelewa tu na watu, unapelekwa hapa, Mungu hayupo sasa hivi, hajibu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya 8 inasema sauti za mizimu. Hii sauti sasa ndo watu wengi inawaongoza. Hii sauti ya mizimu ya watu waliokufa. Watu wengi wanasemeshwa na hizi sauti, wanadhania ni Mungu kawasemesha, na hata waganga ndiyo hii sauti wanaoitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya mizimu inasema sana na watu, unakuta watu wanafungwa sana na hii sauti inawasemesha. Yaani mimi nimesikia kabisa sauti inaniambia hivi. Maana yake inapingana na Mungu. Na watu wengi zinawasemesha hizi sauti wanapolala, wanapoamka. Anashangaa, sijui nilikuwa wapi, nimesikia kabisa sauti inasema hivi. Hicho alichokisikia anaanza kukifanyia kazi, kumbe ni mizimu. Ilikupeleka sehemu gani hapo ilipokwenda kusemesha? Ulikuwa mahali gani? Manake hata sauti ya Mungu sasa kama inakusemesha, uone sasa mahali ulipokuwa, ulikuwa sehemu gani, mahali gani? Ulikuwa kanisani? Mtu alikuwa porini, anasema nikasikia sauti porini, unafukuzwa na nyoka, nikasikia sauti. Mtu alikuwa makaburini, anasema nikasikia sauti inanisemesha makaburini. Huko umepelekwa makaburini, alafu unasema nikasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia sauti ya Mungu na mahali utakapokuwa, utakuwa huko mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii mizimu ni watu wengi inawaongoza, wengi wengi sana inawaongoza mizimu. Ndio maana tunajikuta tunaombewa hatufunguliwi, tunaombewa hatuponi, kwa sababu unapobandikwa mkono, unaporudi nyumbani, Tayari makelele yanaanza kupiga. Kwani kuombewa hivyo tu umepona? Kukuwekea tu mkono, kukwambia pokea uzima, hapo umepona. Unajidanganya, hapo hujapona. Mpaka angekupa tu mafuta, angekupa tu maji, hapo ndo ungeona sasa amekuombea. Tayari watu wanakata tamaa. Na kweli hivi ulipoenda alikupa mafuta? Hajanipa. Alikupa maji? Hamna. Chumvi? Hamna. Alifanyeje tu? Alinipiga tu mkono, pokea uzima. Hivi hivyo tu, huo mkono upokee mtoto, huo mkono upone hivyo hivyo. Tayari makelele yanapiga kelele, yanakwambia bado wewe mpaka unywe dawa. Nenda hospitalini ukapime. Huwezi ukapona hivyo tu. Sauti nyingi tunazisikia watu wa Mungu, zinaturubuni, zinatudanganya watu mpaka tunarudi nyuma kiroho. Unarudi nyuma kabisa kiroho kwa sababu ya makelele ya adui yanayopiga kelele kwenye masikio yako. Unasema ila kweli, toka nilishaanza kusali nina miaka mingapi? Mungu hajawahi kunijibu, Mungu hajawahi kunipa mtoto, Mungu hajawahi kunipa nilichokuwa namuomba. Inawezekana ni kweli hii sauti ninayosikia ni ya kweli. Hapo Mungu hayupo. Tayari ni adui anaamua kukuondoa. Maana yake anajua kabisa kuna kitu kikubwa mbele yako utakaposimama imara na kuamini Mungu kwamba usikie na ukae utulie, Mungu anaenda kufanya jambo kubwa kwako. Ndio maana mizimu inaamua kupiga kelele, inakukataria. Mara inakwambia mingine, sisi toka kuzaliwa kwa babu zetu hatujawahi kufanya hivi, mbona wewe unafanya hivi? Achana kabisa na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuziangalie sana sauti tuziangalie sana sauti au tuzipime sana sauti. Usije ukatii sauti ya adui ambayo inapiga kelele kwako na ukaisikia, matokeo yake tayari muujiza wako unajiharibia, ambao Mungu amepanga kukupa muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalala, unamuota bibi, unamuota babu. Alikuja kaniambia hivi kwamba we kuzaa kwako fulani alikufunga, kwa hiyo mpaka uende kwenye lile likaburi, ama sio likaburi, unatakiwa utoe hela umpelekee mama yako kwa alipo akanunue ni kuku au mbuzi, ndipo utakapofunguliwa. Huko tu unakoenda huwezi kufunguliwa mpaka utoe hiyo mbuzi au kuku. Kumbe utakavyojipeleka huko ndo unaenda kujifunga zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu hufungua malango. Mtu aliyefungwa, utakaposikia Mungu amekusemesha, hakika kuna mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kuna mlango wa nini? Wa kutokea. Mungu anaposema na wewe, kuna mlango tayari ameuandaa wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kupitia sauti ya Mungu atakupigania. Kupitia sauti ya Mungu anafanyeje? Anakupigania. Maana yake upo mlango unapotokea. Na vita, anavyosema Mungu, vita sio za kwetu, vita ni vya kwake. Maana yake tayari anapofungua mlango utasikia sauti ya Mungu na atasimama yeye mwenyewe na atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Zaburi. Zaburi 81. Zaburi 81.
Mstari wa 14. 81 mstari wa 14 anasema hivi: ningewadhiri adui zako kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia sauti ya Mungu, yeye mwenyewe hufungua nini? Mlango, anakupigania, anasema kwamba ningewaziri adui zako, maana yake kwa wepesi, maadui zako au watesi wako. Anageuza mkono wake, anakupigania kwa sababu umemsikia na umesikia nini? Sauti yake. Kwa hiyo anasimama yeye mwenyewe anakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutamani kusikia sauti ya Mungu hata kama unapitia nini. Nimekwambia sikiliza sauti ya Mungu, anasema nini na wewe. Anasema atawaziri maadui zako tena kwa wepesi, watesi wako tena kwa wepesi. Na ndio maana anasema yeye Mungu ni adui wa maadui zetu, yeye ni mtesi wa watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unavyomsikia Mungu anakutetea, anakupigania, anakushindia, ndio maana anafungua mlango wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kusikiliza sauti ya Mungu ni faida. Kusikiliza sauti ya Mungu ni nini? Faida. Kuna faida kubwa kumsikia Mungu, kusikia sauti yake. Kuna faida kubwa sana kumsikia Mungu. Yeye ndio hufanya mlango wa kutoka kila jambo ambao linakupitia, anafanya mlango, unatoboa na unapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumsikiliza Mungu kuna faida kubwa sana. Utakapokaa kwa utulivu ukasikia sauti yake, anasema nini na wewe. Angalia Wakorinto wa pili sura ya pili. Wakorinto wa pili sura ya pili. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 12. Anasema hivi: basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu alisikia, aliagizwa na Mungu, alitumwa au alisema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda, alipoenda akakuta mlango umefunguliwa na Mungu. Manake ndio maana nimekuambia unapopita kwenye kitu chochote, kaa chini, tulia, msikilize Mungu sauti yake. Asikudanganye shetani. Kwa maana ukisoma ule mstari wa 11 anasema hivi, shetani asije akapata kukushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ule mstari wa 11. Maana yake hapa yeye alizijua fikra za shetani, alijua mipango ya shetani, akakataa na akaamua kuondoka. Maana yake alifuata muujiza wake, alisikia sauti ya Mungu, akaufuata muujiza wake ulipokuwa. Lakini shetani alitaka kumzuia zuia, alitaka kumrudisha. Ndio maana kuna watu wako hapa, mwingine anaweza ukapanga leo naenda ibadani, ukashangaa moyo tu ukagoma kwamba siendi. Kumbe kulikuwa kuna kitu chako kilichokuwa kimeandaliwa katika ibada hiyo. Kulikuwa na uponyaji wako au kulikuwa kuna muujiza wako, ukaacha kufika, matokeo yake tayari shetani akakuzuilia. Huyu alitaka kuzuiliwa na shetani ili abaki pale pale, lakini hakukubali, akaamua kuondoka kwenda.
Alipoenda akakuta mlango umefunguliwa na Bwana, manake tayari muujiza wake aliupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo, roho yoyote ngeni inayotusemesha ninaiamuru jioni ya leo kwa jina lako Yesu ituachie. Kwa jina lako Yesu ituachie. Roho za mizimu zinazosemesha watu katika ulimwengu wa roho, ninaamuru hizo roho ziachie kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyoshikilia watu, Baba, ninaamuru nguvu yako, ninaamuru nguvu yako Yesu, ukawahudumie watoto wako, ukawafungue. Litume neno lako Yesu. Umesema Yesu, neno lako li hai, tena lina nguvu, tena ni upanga. Baba, achilia neno lako lenye nguvu. Fungua mama huyo, fungua baba huyo, fungua mama huyo, fungua baba huyo. Litume neno lako hapa alipo. Tuma nguvu yako Bwana Yesu, ukafungue. Achia ulioshikilia watu. Roho za mizimu, nasema na roho za mizimu, nasema na roho za mizimu, kila roho za mizimu zinazosemesha watu, zilizoshikilia watu, zinazotesa watu, jioni ya leo ninaachilia nguvu. Toka huko ulikoshikiliwa, chomoka huko nyumbani kwenu, toka huko makaburini, toka kuzimu ulikofungwa, toka unakosemeshwa. Nguvu yako Bwana Yesu itembee, nguvu yako Bwana Yesu ikawafungue roho za mizimu zilizoshikilia, zinazowasemesha, zinapiga kelele, kila kelele za shetani, kila kelele za shetani, hizo kelele leo tunanyamazisha. Toka huko ulikoshikiliwa, chomoka kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu. Mizimu, nasema na mizimu, nasema na mizimu, nasema na mapepo, nasema na majini, nasema na kila roho kwa jina la Yesu. Nguvu yako Bwana Yesu itembee, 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 nguvu yako Bwana Yesu itembee. Wafungue, wafungue, wafungue kwa jina la Yesu. Baba, waweke huru, waweke huru, waweke huru kila kelele za shetani tunazozisikia. Kelele hizo kelele za shetani zinatusemesha kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninasimama kinyume, piga hiyo mizimu imeshikilia matumbo ya wamama, imeshikilia matumbo ya wamama kwa jina la Yesu. Nasema na hiyo mizimu iliyoshikilia matumbo ya wamama, kuanzia sasa achia tumbo la huyo mama, achia. Hata kama alipewa jina la shangazi yake, alipewa jina la bibi yake, ndilo linamtesa, ndilo linamshikilia. Ninaamuru achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo kwa jina la Yesu. Kelele hizo ni kelele. Baba, litume neno lako. Neno lako ni upanga, ni moto. Neno lako ni moto, neno lako ni moto. Nasema na kila roho zinazoturudisha nyuma, zilizokamata maisha yetu, zimekamata ndoa zetu. Wengi wanavunja ndoa, wanasema we Mungu umesema ili atoke kwenye hiyo ndoa, kumbe ni mapepo na mizimu. Toka huko ulikoshikiliwa kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu. Kuna kelele, kelele unazisikia sasa. Yatosha, yatosha hizo kelele, yatosha hizo kelele, yatosha hizo kelele. Nanyamazisha hizo kelele, nanyamazisha hizo kelele, nanyamazisha hizo kelele, kelele za adui, kelele za shetani, kelele za mizimu, kelele za mapepo, kelele hizo za adui nanyamazisha, nanyamazisha, nanyamazisha. Inasema we bado mgonjwa, inasema we bado hujapona. Ni kelele za adui. Toka wewe adui, mwachie, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Neno la Mungu lina nguvu.
Linatembea, linatembea. Roho wa Mungu tembea kwa watoto wako. Roho wa Mungu wafungue. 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 Roho wa Mungu afungue. Kuna watu wameshikiliwa, kuna watu wamefungwa, macho ya rohoni hayapo tena, macho ya rohoni hayapo tena, na masikio ya rohoni yamekamatwa. Leo nasema na hayo masikio ya rohoni, yoyote aliyeyakalia hayo masikio ya rohoni anakurubuni, anakudanganya kwa jina la Yesu. Achie, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Tunajifungua, tunajifungua. Baba tufungue, Yesu tuweke huru, tusikie sauti yako tu, tusikie neno lako, tusikie roho wako, tusikie neno lako, tusikie roho wako, sio mizimu, sio magonjwa, sio mapepo, sio magonjwa, sio mapepo. Haya, ninarani magonjwa yote, ninarani mapepo yote, ninarani roho za mizimu, ninarani kwa jina la Yesu, ninarani kwa jina la Yesu, ninarani kwa jina la Yesu, ninarani mizimu yote, ninarani kwa jina la Yesu kila roho za wafu, kila roho za wafu zilizofunga watu, roho za wafu, roho za wafu wamefunikwa, wameshikiliwa, wanaongozwa. Hizo roho za wafu kwa jina la Yesu, natuma moto hapo ulipo, natuma moto hapo ulipo, natuma moto hapo ulipo. Roho za wafu zikuachie, roho za wafu zikuachie, roho za wafu zikuachie, mapepo yakuachie, majini yakuachie kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, mwambie Yesu atawale maisha yako. Mwambie Yesu aseme na wewe. Mwambie Yesu asikie. Sikiliza sauti ya Mungu peke yake. Makelele funga. Funga hayo makelele. Funga hayo makelele. Funga hayo makelele. Funga hayo makelele. Funga makelele. Funga makelele. Makelele funga. Kwa jina la Yesu. Makelele yote tunafunga makelele, tunafunga makelele, tunafunga makelele za maadui, za watesi, za watu, za watu. Kelele wanazokusemesha, wanaweza wakasema na wewe hata wazazi, wanasema na wewe hata wazazi, kumbe wanakupunguzia mwendo za kumuona Mungu. Kelele, ziba masikio, adui usimsikie, adui usimsikie, hizo kelele zikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu wewe uponyaye. Tunatamani kusikia sauti yako ikatuongoze na Roho wako Mtakatifu. Kupitia jina la Yesu tunaomba Baba na kushukuru. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana Yesu. Mwambie asante Baba kwa neno lako. Asante Baba, nitasikiliza sauti yako peke yako. Natamani uniongoze wewe kupitia jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu.